Mimi nilikuwa na wanawake wewe watatu. Ushaelewa? Wewe kuwa mke watatu, uliza wawili wameenda wapi na niliwafanya nini. Basi ikabidi mimi tena nianze kumpigia magoti, nikasema basi mimi sitarudia tena, naomba unisamee. Akasema umeshajua siri zangu, sasa ole wako. Na sasa hivi hata kwenda kwa ndugu hamna kwenda kwa ndugu kama vile inavyotakiwa kama siku zote. Sasa hivi nitakuwa nakupeleka mwenyewe, kama una shida na kwenda na kuona ndugu zako.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mama yetu hapa. Tupo na mwendelezo wa dada ambaye aliolewa na kijana aliyejiunga na chama cha Freemason, na alijaribu kutuelezea kila kitu ambacho alikutana nacho wakati akiishi naye, na kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kama yeye alivyoona vimfai baada tu ya mama yake kuota ndoto ambayo ndoto hiyo ilikuwa inamuonesha kwamba huko aliko mwanaye anateseka. Kumwambia akaja kuunganisha doti kwamba ni kweli mume wangu kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya. Tupo naye hapa, tunataka tufahamu ilikuwaje kwaje hadi akaweza kutoka kwenye hiyo nyumba ambayo alikuwa akiishi, lakini pia vitu gani vikubwa zaidi ambavyo aliviona tofauti na kuwaona watu sita wakiwa chumbani, wakiwa kwenye chumba chao ambacho yeye hakuruhusiwa kukifungua wala kuchungulia au hata kufanya usafi. Afanye usafi vyumba vyote, lakini sio chumba hicho ambacho kilikuwa kinafanyiwa au wanaenda mume wake pamoja na watu wake ambao walikuwa wakija nyumbani kila Alhamisi kwa wiki wanakuja mara mbili. Sasa tulipiga naye story, nadhani kama mfuatiliaji wa Max Media utakuwa umeshasikiliza kile ambacho alikizungumza, na leo tukaona siwe kesi tuje tukuletee part 2 ili uweze kufahamu ni nini ambacho alikutana nacho mama yetu hapa. Tupo naye live hapa kupitia Max Media, lakini nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe, kisha uta turn on notification hapo, sio bwana, ili uendelee kupata yale ambayo tunaweka kwenye channel yetu ya Max Media. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Baada ya siku mbili tatu.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama tu.
Okay. Sawa, siku ile tuliishia pale ambapo mume wako baada ya kugundua kwamba unamfuatilia na kuingia na kuangalia kwenye kile chumba ambacho wewe hukuruhusiwa kuingia wala kukifanyia usafi, lakini wao walikuwa wakiingia kila siku ya Alhamisi pamoja na marafiki zake. Akakueleza maneno mengine. Tuanzie hapo kwanza, ilikuwaje kuwaje baada hapo? Lakini pia ulitoka vipi? Tutaweza kufahamu ulitoka vipi na nini ambacho mama yako alikwambia.
Ndio ikaja nikachungulia nikawakuta humo ndani. Kuwakuta humo ndani kila mtu kashika mshumaa wake. Mishumaa ilikuwa sita na wenyewe walikuwa wako sita. Basi wamezungusha duara, mimi bado nikaa nachungulia. Kuchungulia nikakuta lile joka kubwa katikati yao. Likawa limetoa ulimi mkubwa. Umeona? Nikashtuka. Basi nilivyoshtuka katoka zangu hapo mimi taratibu taratibu nikaingia ndani nikalala. Kulala wakafanya mambo hayo wakamaliza, kumbe yule bwana akaja akaniona.
Okay.
Yule bwana akaniona mume wangu.
Ambaye ni mume wako.
Akaniambia ni kwanza shukuru Mungu katika watu wote waje kuona, peke yangu nilikuwa nakuona. Nilijua tu lazima kuna kitu unakifuatilia.
Okay.
Nikambishia, nikamwambia hapana, akaniambia usinibishie, najua kila kitu kama unanifuatilia. Sasa labda tu leo nataka nikuweke wazi kwa sababu umeshajua kama mimi ni nini nafanya au mimi ni nani. Yaani ukisubutu kuleta mdomo wako wote ule kuja kumwambia jirani, kuja kumwambia mtu yoyote, hata iwe ndugu zako, iwe marufuku. Mimi nilikuwa na wanawake wewe watatu. Ushaelewa? Wewe kuwa mke watatu, uliza wawili wameenda wapi na niliwafanya nini. Basi ikabidi mimi tena nianze kumpigia magoti, nikasema basi mimi sitarudia tena, naomba unisamee. Akasema umeshajua siri zangu, sasa ole wako. Na sasa hivi hata kwenda kwa ndugu hamna kwenda kwa ndugu kama vile inavyotakiwa kama siku zote. Sasa hivi nitakuwa nakupeleka mwenyewe, kama una shida na kwenda na kuona ndugu zako. Nikamwambia basi sawa. Alichokifanya asubuhi akaenda kazini.
Alivyoenda kazini, alivyorudi akanibadilishia na laini. Akaniambia naomba utumie laini hizi hapa, hizo laini sizitaki tena utumie.
Kwa hiyo kubadilisha na laini.
Kabadilisha laini. Mimi nikamwambia sasa unanibadilishia laini inakuwaje na wazazi wangu, ndugu zangu inakuwaje? Akaniambia wakikutafuta kwenye simu utakuwa upatikani. Mimi ndo nitakuwa nawapigia. Nitakupa mimi maelezo. Nikamwambia basi sawa. Tukakaa kama mwezi, ikawa ndani tena zile furaha zikawa hakuna. Umeona kuna siku alivyotoka tena kwenda kazini mimi nikajiiba. Kuna mdada kuna siku aliniulizia, mbona mwanangu siku hizi utokitoki nje hivi na hivi? Nikamwambia mimi sitoki nje tu kwa sababu sio kama labda na majivuno, labda nalinga, hapana. Ila mume wangu mimi mara nyingi anakuwa mkali sana, hapendi. Ndo akaniambia unajua labda tu nikwambie kitu mwanangu, una moyo? Nikamwambia kwani vipi, mbona unanitisha? Nikajifanya kama sijui kilichotokea. Akaniambia basi labda nikwambie kitu. Huyu mumeo alikwambia kama alikuwa na wanawake? Nikamwambia mimi hajai kuniambia. Basi kulikuwa na mwanamke wa kwanza akakaa naye miezi 6, mwanamke wa pili akakaa naye kama wiki 3, akaja akaondoka. Hatujui yani kaondoka mazingira gani, kama kasafiri kamsafirisha au vipi. Umeona, lakini wewe umekaa kweli mpaka sasa hivi miaka mingapi, 3 umejitahidi sana kukaa. Nikamwambia sawa, kwani kuna tatizo gani? Akasema hivi uonaje kuna watu wanakujaga wako wangapi, watano, wanavaa nguo sare, viatu sare, hujai kuona? Nikamwambia wale marafiki zake, wale mashemeji zangu, mashemeji zako, basi kuwa na tahadhari. Wale wenzao wana chama cha Freemason, kwa hiyo kuwa makini mwanangu. Basi nikamuuliza yule mama, wewe ulijuaje hizo habari ulijuaje? Akaniambia kuna huyu mwanamke wa pili, wa kwanza hajakaa lakini wa pili kidogo amekaa kaa.
Okay.
Kwa hiyo katika kukaa kaa ikabidi akajiiba, akaja akaanza kunielezea kama mamake, tukaa kama mamake wa hiari, anavizia mwanaume wake akiwa hayupo, anakuja ananiambia. Kwa hiyo yani inasemekana yule baba kuna watu ambao wanakuja wanavaa mavazi ya kufanana, wanaingia katika iko chumba. Kwa hiyo ina maana yule alikuwa anafuatilia muda mrefu. Umeona, akawa anafuatilia muda mrefu, kweli akaja akagundua. Umeona, katika kugundua basi yule binti siku hadi siku vitendo vinavyoendelea, akawa kila habari anayoipata anatoroka na kuja ananiambia. Kwa sababu nasikia yule mwanaume alikuwa ni kapuku maisha yake yote. Umeona, lakini tukaja kusikia yule mwanaume ana majumba mengi makubwa. Ana maduka mengi, ana maduka ya nguo, vipodozi, yani maduka makubwa makubwa mpaka supermarket. Umeona? Yule mama ndio akawa ananielezea. Nikamwambia basi saa mama tuishie hapa, kesho tutaangalia, maana huyo ndio muda wake wa kuja kazi nani wa kurudi kazini. Nitajiiba kesho, nitafanyaje, nitakuja mama utanielezea. Akaniambia sawa. Kweli mimi nikaingia ndani, lakini wakati kuingia ndani nikawa bado na hofu yani. Nikaa na hofu nasema da, yani kweli wanaume hao sio wajua hawa. Hii ni shida sana. Alivyorudi, vipi mke wangu? Salama, kwema kwema. Nikamwandalia chakula akala. Akaniambia nimeongea na mama. Nimeongea na mama, nimeongea na mama. Nikaongea naye, nikamwambia basi mama, kuna vitu vidogo vidogo hivi nitakutalishia, nitakutumia mzigo, kuna mtu atakuletea. Jibu alonijibu mama akanijibu mwenyewe hata nimeshindwa kuelewa kwa sababu gani. Akaniambia mimi baba sasa hivi nipo kwa shemeji zenu wengine, kwa hiyo mimi nyumbani sipo. Kwa hiyo kweni tu na amani kwanza, nyinyi naomba mpumzike, habari ya nini ya kunihudumia. Nikamwambia ndo alivyokujibu kwani kuna chochote ambacho ulichomwambia mama? Nikamwambia hapana, mimi sijaongea naye chochote. Nikamkatalia, nikamwambia mimi sijaongea naye chochote. Basi saa itabidi siku tufanye twende tukamwone mama. Nikamwambia sawa, lakini mimi sasa sipajui. Umeona? Wewe upajui hapo alipohamia kakako? Nikamwambia zamani alikuwa anakaa sehemu nyingine, sasa hivi ameshahama. Kwa hiyo hapo alipo sehemu nyingine mpya mimi sipajui. Basi tutaulizia kwenye simu, mtu hawezi kupotea. Nikamwambia sawa. Asubuhi yake kazini hajaenda, kashinda nyumbani. Kashinda nyumbani, kaingia ndani, akawa kuna baadhi ya nguo zake zile ambazo nyingine tofauti na wenzie. Akawa anafanya fanya usafi mwenyewe, anafua, anapiga pasi. Kuna maji yake fulani hivi, yani ana kama anamwagia mwagia, ni kama yeye anamwagia mwagia katika zile nguo hizo nguo. Umeona? Basi mimi
Kwa hiyo ina maana hizo nguo wewe uruhusiwi
Yaani mimi hizo nguo tangia nifike hapo sijai kuzigusa na siruhusi kuzigusa. Basi siku tena ya Alhamisi walivyokuja wengine, hiyo siku wakaja na kibegi chao.
Okay.
Wakavaa mavazi yao hayo hayo. Hiyo sasa siku hiyo ndo wakaingia na nguo zao za rangi tofauti.
Okay.
Yaani mchanganyiko nyeupe, nyekundu na nyeusi. Yaani kama ina vijiua ua fulani hapa mbele. Yaani kama watu ambao wanaoenda katika kwenye maharusi wenyewe wamependeza na laba zao nyeupe.
Nguo aina gani?
Nguo kama yani nyeusi nyekundu hivi. Yaani kuna nyeusi nyekundu na nyeupe, ila nyeupe ndio imetawala. Ikawa kama ina viuaua fulani, yani kama watu wale ambao wanaoenda kwenye maharusi na laba zao nyeupe. Basi wenyewe wakapendeza. Vipi shemeji, tunaomba tubadilishe nguo mara moja. Nikamwambia hamna shida, badilisheni nguo maana leo
Kwa hiyo wabadilishe nguo zile ambazo wamekuja nazo, wazibadilishe zingine.
wabadilishe. Nikamwambia hamna shida. Basi wakaingia ndani wakabadilisha zile nguo, wenyewe wametoka wamependeza. Mume wangu ndo akananitania, vipi mke wangu hapa umependeza, hapa nimependeza? Nikamwambia ni kweli mume wangu, leo mume wangu umependeza. Mashemeji akawa ananitania, au na ujiandae shemeji twende kwenye harusi. Nikamwambia harusi hiyo tena ya kuandaana tu hapa kwa hapa. Sasa nyinyi mmeshavaa mavazi kama mimi nitapata wapi mavazi mazuri mpaka niende mjini ni leo? Tutaenda siku nyingine. Tukawa tunacheka, nikapa majuisi wakanywa. Basi ilivyofika tena mida saa 5:30 wakaingia kwenye iko chumba. Sasa kuna siku hivyo vitu ambavyo vilivyokuwa vinanukia humo ndani, yani ni vya tofauti kabisa, tofauti.
Kwa vinatoa harufu.
Yani vilikuwa vinatoa harufu mara yani kama yani sijui tuseme kama perfume, yani za aina tofauti tofauti, yani mchanganyiko, yani tofauti. Hiyo mara unasikia hii, mara perfume hii, mara maudi yale yanawashwa, yani yanakuwa yako tofauti. Nasikia harufu kali mpaka inapitiliza, ni maperfume tofauti tofauti. Basi nikaja sasa ule muda nikawa naona vile vitu vinazidi maudi, yani yako tofauti tofauti. Afu na mimi mtu akichoma choma maudi na kwa yani sielewi elewi. Basi yani sasa nikajikuta nikapiga kelele yani ya nguvu kabisa. Nikapiga kelele yani ya nguvu mpaka nikaja nikaishiwa nguvu, nikanyong'onyea kabisa. Matokeo yake tena kilichoendelea sijajua. Sijajua. Baadaye sasa najikuta niko sebleni, lakini ndo nasikia yani kwa mbali kabisa wananipepea, huyu au kafa huyu, mbona tuelewi? Kwani mbona mwanamke wako anakuwaga na mazingira haya? Akasema nyie tangia tuanze mambo yetu mshakuona mke wangu ana mazingira haya? Mke wangu hana mazingira haya. Akaitika rafiki yake mmoja, huyu sasa simtoe, tumtoe kama wengine, huyu atatutolea siri huyu. Huyu atatutolea siri. Watu wengine, watoto wengine wanaweza akawa na mambo yao tangia huko wanakotoka vijijini kwao. Naweza ikawa siri zetu zitabumbuluka bwana. Sasa kutokana na mume wangu mimi alikuwa ananipenda sana, akawa hataki. Akasema mimi hapana, siwezi kufanyaje? Siwezi kumtoa kwa sababu tena huyu tena nikimtoa watatu na mimi mke wangu mimi nampenda. Umeona? Lakini yani bado nasikia tu kwa mbali. Sasa pale nikajifanya kwa sababu fahamu zishanijia vizuri, nikaendelea tena kama nimeendelea kuzimia, lakini napumua, kila akinigusa hivi mimi nakuwa nalegea. Basi nikawa nasikiliza. Sasa tutafanyaje? Au tuje tuame kabisa hapa, tusije tukakaa kwanza nahisi maduda siku ya kuchoma choma maudi yetu haya, kumwaga mwaga maperfume, labda tu, siku yapo tumhamishe. Labda mfanye hivyo, lakini kwa kumtoa tena huyu mimi itakuwa iwezekaniki. Umeona, itakuwa iwezekaniki. Basi asubuhi kulivyokucha, wale wakaka kwanza walivyoondoka, mimi tena nikaja nikapata ufahamu. Nikajiuliza mbona mimi niko hapa? Akasema sisi shemeji hatuelewi, tunashangaa tu, tumekuta hapa umedondoka. Umeona umepiga makelele, tumekuta tu umedondoka, lakini sasa hatujajua nini kimekutokea. Nikamwambia sawa, uko sawa? Lakini nikamwambia mimi niko sawa. Unajisikiaje? Nikamwambia niko.
Wewe umekuja kuzinduka saa ngapi? Muda gani?
Yaani kwenye kama saa 8 hivi.
Usiku.
Kama saa 8 za usiku. Maana wao ibada yao walivyomaliza saa 6, kama saa 6 yani na dakika hivi ndo nikaja nikapoteza mwelekeo. Basi
Kwa hiyo ulizimia baada ya kusikia zile harufu ambazo zilikuwa zinatoka kwenye hicho chumba?
zile harufu zile, na afu akawa anachoma udi tofauti tofauti.
Okay.
Basi wakaniingiza chumbani mume wangu, wale watu wakaondoka. Mume wangu sasa akawa ananiuliza, vipi mke wangu, mbona mimi sielewi, uko sawa kweli? Nikamwambia mimi niko sawa, ila naomba panado nimeze kweli. Akachukua dawa akanipa nikameza. Basi tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi ile hajaenda kazini. Akakaa, vipi mke wangu, niende kazini? Nikamwambia wewe nenda tu, mimi siwezi kukuacha leo.
Mm.
Basi tukabaki hapo tukakaa tukapiga piga piga tu story. Siku iliyofuata kaenda kazini. Alivyoenda ndo nikatoka nje nikaonana na yule mama. Kuonana na yule mama, kaambia mama, yale uliokuwa umeongea ni kweli na mimi nimejionea kuna kitu moja mbili tatu. Akasema sasa mwanangu, kuwa makini, maana wale wengine mimi sijaona hata ulivyoondoka muondoka ondokaje yani. Kwa hiyo jaribu kuwa makini na huyo bwana, vinginevyo. Nikamwambia ni kweli, hata ni hivyo wale watu wakawa wanasema tumuue huyu binti sijui hivi na hivi na hivi, lakini mume wangu akawa kama kwenye matetezi fulani. Umeona? Basi tukaongea ongea na yule mama, akaniambia basi mwanangu, nakuomba kuwa makini. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli nikarudi zangu nyumbani nikafanya shughuli zangu kama kawaida, akarudi tukawa tunapiga stori kama kawaida, lakini sasa bado najiuliza nitatoka tokaje na nitaondokaje yani hapa. Umeona ehe. Maana tena naona mambo yamesha siku hadi siku mambo yamezidi kuwa magumu. Nakaa najifikiria mimi hapa nitatoka toka na nini. Siku zilivyozidi kwenda nikasema leo sasa kesho lazima nifanye mpango. Basi yule bwana alivyotoka hapo asubuhi, mkangu mimi naenda kazini, ila nikitoka kazini kuna sehemu napitia, nitachelewa kidogo kurudi. Nikamwambia sawa, hamna shida. Umeona anaondoka tu nyuma. Na mimi nikachukua nguo zangu kidogo nikaweka kwenye begi, nikafunga vizuri, maana yeye alikuwa ananiambia mkangu, kama utakuwa na shida yoyote kuna ndoo fulani hivi ambayo kidogo ina hela, japo hela zake nyingi anaweka benki. Utachukua hela hapo ya kwenda kununulia vitu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilichokifanya nikapanga nguo zangu kwenye begi, nikatoka nje nikamwambia yule mama, mama basi mimi leo nataka niondoke. Akaniambia sawa, hamna shida. Uko tayari? Nikamwambia niko tayari, ngoja nimwambie mtoto wangu akuletee pikipiki. Kweli mtoto akaenda babani, akaenda akaita pikipiki, mimi nikajifunga vitu vyangu vizuri, begi langu la nguo. Nilivyomaliza hapo nikachukua hela zangu, kamwaga yule mama akapanda kwenye pikipiki, kanipeleka mpaka stendi. Fika stendi nikapanda gari langu, nikafika hadi pale kwa mama. Kufika pale kwa mamangu, hey, mbona umekuja bila hata kututaarifu vipi? Nikamwambia kwanza hapa simu ninayo, lakini namba zako mama mimi sina, laini zote mpya. Akaniambia sawa. Kabidi tena nikae, nikaanza kumuelezea. Nikamwambia mama, yani kile ulichoota kweli kiko sahihi. Mimi kuna vitu naviona. Nikamhadisia kama ilivyokuwa. Akasema nilijua tu. Mimi ni mtu wa dini. Kama mtu wa dini lazima nakuwa najua mwanangu napata shida, mwanangu nateseka, unapitia katika matatizo nani mazingira magumu. Umeona? Basi naomba leo pumzike. Kesho twende wapi? Kwa mchungaji. Nikasema basi sawa, hamna shida. Kweli asubuhi kulivyokucha tu mama akaniamsha. Kwanza akanipigia simu yule bwana usiku. Na mimi nilichokifanya nikasema huyu bwana usiku atanisumbua. Nikatoa zile laini. Nikatoa zile laini nikaeka pembeni, maana kila akipiga sipatikani, kila akipiga sipatikani. Basi nikafika ile siku nikalala, nilivyolala asubuhi tukaenda na mamangu, tukaenda wapi? Kwa mchungaji. Kufika pale kwa mchungaji, mamangu akamwambia huyu ni binti yangu, kwa hiyo nimemleta katika maombi. Basi akaanza kuomba mchungaji, akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi. Alivyomaliza tukarudi tukapewa mafuta. Nikamwambia chukua kitambaa hichi. Mchungaji ana vitambaa vyake, akaniambia chukua kitambaa hiki cheupe, chukua na haya mafuta, chukua na maji. Ukifika hapo ukishaoga tayari, unachukua yale maji kidogo, mengine unajimwagia mafuta hayo unapaka, na kitambaa hiki unafanyaje? Unapiga maombi, unakiweka kichwani, unalala. Kweli nikawa nafanya hivyo, nafanya hivyo, nafanya hivyo. Lakini sasa ndani ya usiku kwenye kulala, yani kama kuna ndoto ambazo nazipitia yani usingizini. Umeona? Mamangu akaniambia mimi siwezi kuto kulala na wewe, lazima nilale na wewe. Tulale sehemu moja. Nikamwambia sawa mama, hamna shida. Tukawa tunalala sehemu moja. Basi zile ndoto ninavyoota ni kama napigana na mtu, yani kama napigana kabisa yani. Yaani napigana nao, yani napigana nao, yani vitu tofauti tofauti, napiga makelele, naomba mniache, naomba mniache, naomba mniache. Sasa nikaa nahisi kama kuna mwingine ananiambia tulikwambia tumtoe huyu kama tulivyowatoa wengine, umeona mpaka ametutoroka. Ungeacha vile vile, yani najuta kishenzi, afu nyumbani kwao mimi sipajui. Sasa tutafanyaje? Wakawa yani kama vile ndo, yani kama vile nawaona yani jinsi walivyo, napambana nao, napambana nao.
Ehe, alivyotoka hapo mamangu baada ya kusikia akachukua ile maji akanimwagia usoni, nikakurupuka. Vipi mwanangu? Nikamwambia mama, mimi kuna 1 2 3 nimeona sana kila kitu ulichokuwa unakiongea. Kwa sababu ulikuwa ongei taratibu, ulikuwa unaongea kwa sauti. Nikamwambia basi sawa ndio ilivyo. Mwanangu pole sana, umepata sana shida. Umeona umepata sana shida mwanangu, pole. Nikamwambia sawa. Lakini kiukweli nimepambana nao sana, nini nimepambana mpaka kuja kumtoroka yule mwanaume. Nashukuru Mungu. Siku zinazofuata nikaja nikampigia simu yule mama. Nikampigia simu yule mama nikamwambia mama, mimi nipo huku nyumbani na sitegemei vipi huyo mtu. Akaniambia huyo mtu hawezi kuniuliza mimi kwa sababu mimi hatuna mawasiliano na yeye wala hatuna, yani hatuna ule muda wa kuongea mimi na yeye. Sasa ataanzaje kuniuliza? Hawezi kuniuliza. Umeona? Basi ndio hivyo ilivyokuwa. Nikanampigia simu, kwa hiyo nikanasikilizia simu wapi? Kwa yule mama. Yule mama akawa ananipigia simu. Vipi mwanangu, maendeleo yako? Vipi ujisikii chochote? Nikamwambia hapana mama, ila nimeenda kwa mchungaji. Nipo sasa hivi natumia mafuta na maji, nipo kwa mchungaji. Sawa mwanangu, hamna shida. Kwa hiyo vipi utategemea kurudi? Nikamwambia mama, yani huko ndo sirudi na laini zote nimeshazitoa.
Sawa. Sasa ukutamani kuchukua chochote kwa mme wako, kwa sababu mme wako kama ambavyo ulikuwa unasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafanya biashara la mnaisha maisha fulani hivi, mlikuwa mnaishi maisha ya kifahari. Ukutamani kuchukua chochote wakati unatoka?
Kwa kweli sijatamani kuchukua chochote zaidi ya pesa tu. Nilichukua tu hela kidogo basi. Maana hata hela kweli zilikuwepo, lakini pia nimeziogopa. Nikajua nikichukua hizi hela, kwanza safari yenyewe nilikuwa sijategemea kama hata ningefika nyumbani.
Okay. Unahisi mama yako ambaye ulikuwa naye karibu, huyu ambaye jirani yako unamuita kama mama, ni kwamba alikusaidia kwa kiwango gani na kwa nini aliuwiwa kukusaidia?
Yule mama tangia mimi nilivyofika nikawa kwanza sio kama yule mwanamke wa kwanza mwenyewe anavyosema. Yule mwanamke wa kwanza alikuwa ni ana majivuno. Lakini mimi nikaa mtu wa kawaida tu. Umeona, nikaa nampenda hata nikitoka kwenda huyu kama ni mama yangu. Umeona, yeye nikitoka mama basi 5,000 hiyo hapo utakunywa soda, mama 2,000, ina maana kwa hiyo alinichukulia kama ni mtoto wake.
Okay, sawa. Alikueleza kila kitu. Vipi kuhusiana na mume wako? Hujawahi kugundua, uliwahi kugundua labda kwamba huyu mwanamume kwa nini yupo hivi? Ulikuwa unafahamu utajiri wake upo vipi?
Baada kujua yale maelezo kwanza yule mama alivyokuwa ananihadisia, na baada tena kujua na mimi vile vitu ambavyo nilivyoviona mule ndani yale majoka yale, nikaja nikagundua na zile mimba zilizokuwa zinatoka, nikajua kweli huyu mume wangu nini ni Freemason. Na vile nilivyokuwa nimedondoka kwenye kuzimia, alafu anasema wenzetu tumtoe tu tumtoe. Ndio nikajua ni picha ikanijia kabisa kabisa kama huyu bwana nini ni Freemason yeye.
Uliwahi kuona chata yote hadi ukaja kujua kwamba huyu ni mwanaume ni Freemason?
Yaani mimi nimekuja kwanza kugundua katika yale mavazi yake. Yaani ni mavazi zaidi. Afu kuniambia zile nguo anafua mwenyewe. Mwanzo nilikuwa najua labda ni upendo. Kwa sababu ananipenda. Kwa hiyo nikaa najua vitu vya kawaida, kwa sababu utakuta mbona hata mtaani utakuta wengine, utakuta mwanamke anapika, mwanaume anafua. Kwa hiyo na mimi nikaa nachukulia hivyo tu. Lakini sasa nilivyokuja kufuatilia, nimeingia na uoga kweli.
Unahisi mume wako alikuwa anakupenda kiasi gani hadi akawagomea wenzake wafanye chochote ambacho walitaka kukufanya kubaya kwako?
Kiukweli mume wangu alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda vizuri tu. Kwa sababu mpaka wenzio wanasisitiza kabisa wanitoe, lakini yeye amekataa. Yaani kwa kifupi alikuwa ananipenda kwa kiasi kikubwa.
Umekuja kujua siri zake. Ulikuwa na amani kweli baada ya kujua siri zake, na yeye mwenyewe akasema kwamba umeshafahamu kila kitu, kuna utaratibu fulani nitauweka, na utaratibu wa kwanza ni kwamba kavunja laini yako, kakubadilishia laini nyingine ili tu usiwasiliane na watu wengine ambao unawafahamu.
Baada ya kuvunja zile laini, ili mradi nisiwasiliane na watu. Yaani pale ndo nikazidi kuogopa. Kwanza nikajua labda siku ile ile, labda siku ya pili yake anaweza akawa labda akaniua. Yaani nikaa kwa kweli nikaa na hofu naye. Ila akiwepo hivi ni kwa simuonyeshi yani.
Yani kumuonyesha kusema labda niwe na kuteteleka kitu fulani, yani kidogo nikaa na mimi kidogo nikaa mjasiri fulani hivi. Yani nisimuonyeshe kusema, kwa sababu ningemuonyesha yuko kwenye kuteteleka teteleka, angejua huyu lazima siku yote atanitoroka. Lakini mimi nikawa niko serious, akirudi nacheka na upendo na amani. Umeona vipi mke wangu leo, vipi leo, mbona siku zote unakuwa juzi umekuwa mwoga mwoga? Naambia hapana mume wangu, mimi nina amani zote kabisa, nilikuwa na amani. Ikawa inafikia kipindi muda mwingine akaniambia, yani wewe una Mungu unajua. Yani wenzangu unajua muda mwingine wanatamani hata akutoe lakini una Mungu. Nikanamwambia mume wangu, sasa unaonaje na mimi? Kwa yani nikao kama mtu apolojo polojo fulani, nikamwambia unaonaje na mimi hata ukanishirikisha wote tukawa moja ili tusifichane. Akawa anacheka sana anafurahi. Wewe unaona mambo rahisi haya? Ila tunavyoongea afu muda mwingine tukia tunaongeza sana kwenye matani, muda mwingine ananichenjia. Hebu achana na hizo habari bwana. Kwa nini kwanza nishasema usinifuatilie fuatilia hayo mambo. Basi, lakini muda mwingine kila nikawa najitahidi yani ili mradi asijue kama na lengo gani.
Umesema kwamba mume wako alikuwa anamiliki supermarket, maduka ya nguo, maduka mengine mjini. Uliwahi kubahatika hata kukutana kwenda kwenye ile duka mojawapo?
Maduka alonipeleka mimi ni mawili tu, duka la nguo na la vipodozi. Ndo akanipeleka. Tena alinipeleka tu kwa siku moja tu basi.
Hajawahi kupeleka tena siku nyingine?
Hajawahi kunipeleka tena.
Wakati amekupeleka alikwambia nini?
Yeye ameniambia tu mke wangu twende kazini kwangu, usije ukasema kuna leo na kesho, umeona. Sikaambia sawa, ndo akaenda akanipeleka katika ile duka la nguo, akaelezea wafanyakazi wake, akaambia huyu ndio mke wangu, umeona. Tukafahamishana pale, tukaenda paka kwenye duka tena lingine, tukaenda tukaelezana, tukafahamishana, basi tukarudi. Ila nikaa nimemwambia kwa nini na mimi pia usinifungulie hata duka? Nikamwambia kwa nini mume wangu usinifungulie hata duka na mimi kidogo, maana kukaa hapa ndani peke yangu nakuwa nachoka, nalala tu mpaka ukirudi ndio nakuwa na mtu wa kuongea ongea naye. Akaniambia kwani mke wangu una shida gani? Wewe una shida gani hapo ulipo? Yaani bado niwatume watu na tena ni bado niendelee kukutuma. Una shida gani wewe hapo ulipo? Pesa kwa wazazi wako zinafika. Wewe mwenyewe unachokitaka unapata, una shida gani? Basi labda wanaume wengine wanakuwaga wapendi wanawake zao wafanye kazi.
Sawa. Ulisema kwamba mamako alisitisha msaada kutoka kwenu. Ni kwamba aliona sasa hawezi kupokea chochote, hawezi kupokea pesa, hawezi kupokea chochote ambacho mnakituma kwake, baada tu ya kugundua au ile ndoto ilimfanya yeye asipokee chochote.
Yani baada yeye alishajua kila kitu kama hizi hela sio za uhalali yani. Ehe. Kwa hiyo ina maana akakata, ila kwa sababu mume wangu anajua naye atakuwa anajua huyu mke wangu atakuwa kampigia simu mama yake, ndio maana zile hela nini akawa hazitaki.
Kwani mlikuwa mnampa matumizi kiasi gani?
Hela nyingi tu. Hela nyingi kwa sababu inaweza kaka akamtumia 300,000 akamwambia mama kumepungua nini na nini, akamtajia hamna unga.
200,000 inafika?
Hamna. Maana alikuwa analima lima na mashamba huko, kwa hiyo utakuwa anamwambia basi mama wewe usiende shamba, hela hizi hapa mimi nakutumia watu za kulima lima kwenye kilimo cha mpunga, mahindi, maharage, yani iko hivyo. Kwa hiyo akawa anamtumia hela nyingi tu.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na dada yetu hapa ambaye amesimulia mkasa mzima ambao alikutana nao wakati wa maisha yake. Ni kwamba baada tu ya kuolewa na kijana alijiunga na chama cha Freemason. Mwisho wa siku hadi mama yake mzazi kukataa kusaidiwa kutokana na kuona kwamba pesa au mali ambazo anamiliki si halali au mali ambazo anamiliki mume wake si halali, akaamua kusitisha msaada. Je, iliwahi kutokea kwako kwamba umepeleka zawadi nyumbani au chochote kimetokea ukaona ndugu zako baadhi hawahitaji msaada wa kwako baada ya kuhisi kwamba ni mtu mbaya? Hatusemi kwamba inatokea, lakini pia iliwahi kutokea kwa mtu jamaa yoyote au ndugu yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe. Yes.